Wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Niendelee.
Imeishia hapo eh? Sikiliza sasa. Angalia tunavyoelezwa. Kwanza andiko lenyewe hata kama ukiwa mgonjwa inakufariji. Bali ninyi wapenzi, si ndio? Bali ninyi wapenzi, mkijijenga katika imani
Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana.
iliyo takatifu. Subiri hapo. Tunapona kwa nini?
Kwa imani.
Tunapona kwa nini?
Imani.
Je, ni takatifu? Swala sio imani tu. Swala hii imani yako takatifu. Amen. Hii amenipa Roho Mtakatifu sasa hivi hapa. Ndio maana niulize kuna yote yule. Swala sio imani tu. Na imani na imani nitainuliwa. Nina imani ndoa yangu itakaa sawa. Na imani Mungu atatenda. Ndio una imani. Hiyo imani ni aina ipi ya imani? Kuna imani tulijifunza aina za imani zamani. Kuna imani ya kawaida ndogo ndogo tu ile ambayo tu ukiambiwa tunasema tu inawezekana. Kuna imani ya kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni imani kamili, ni uhakika, sihitaji kushawishiwa, najua. Amen. Amen. Lakini imani takatifu ni kitu kingine. Yaani maana yake unajua kuna hila yoyote. Yesu akikucheki haoni hila, akicheki haoni doa, akicheki haoni tatizo, haoni shida. Maisha yako yako safi. Lakini Ibilisi amefanyaje? Amekukandamiza mahali. Mkijijenga katika imani iliyo takatifu. Imani takatifu ni ipi? Imani sio na mashaka hata chembe. Amen. Amani sio na hata kachembe kama mashaka. Imani ambayo imeshiba shuhuda za Mungu. Leo hii tukikwambia kuna mama mmoja alikuwa na kansa ya ziwa. Alikutana na mtumishi wa Mungu akamwambia, mama, hilo ziwa linakatwa. Huu ni ukweli, sio kudanganya. Hilo ziwa linakatwa. Lakini mimi ndo nimesema, ila wewe ukikata huko ndani yako halikatwi. Mama akaambia chagua, uniamini mimi au jiamini wewe mwenyewe. Wewe unasemaje? Mama akasema ziwa halikatwi. Kaambia lakini Mungu ameniambia linakatwa. Lakini una uwezo wa kubadilisha. Na kama watumishi wa Mungu ambao wanakueleza ukweli. Kwa mimi kama mtumishi naona kabisa mwanangu hutoboi. Kwenye biashara unaona hutoboi. Naona kabisa hutoboi. Kwenye genge ulionalo kwenye biashara yako hutoboi. Lakini wewe mwenyewe sio ukiamua kutoboa, unaweza. Sasa nakuuliza wewe unasemaje? Unaweza kutoboa. Mtumishi akamwacha. Akamwambia mama, wewe umesema? Nikasema baba, mimi ziwa langu halikatwi. Kweli kweli. Mimi nimemaliza kama mtumishi wa Mungu. Kazi kwako. Siku ya kwanza, siku ya 14, siku ya 14, siku ya 14, sema 14. Ziwa lilirudi kama la binti mdogo. Nikuulize swali moja. Ni maombi ya mchungaji amefanya? Ni ya nani? Ya mama mwenyewe. Mungu alishamweleza linakatwa. Mama akasema, baba mchungaji akamsaidia jambo moja. Mimi kama mtumishi ndo nimeonyeshwa hivi. Ila wewe unaweza kufanyaje? Kubadilisha. Kwa hiyo kumbe anayebadilisha ni nani? Ni wewe mwenyewe. Nakupa ushuhuda mwingine. Mimi wakati naenda kuomba kazi nikiwa chuo, nilienda kwenye shule pale kuomba kazi. Nikafika pale nikanyimwa nafasi ya kufanya tu mazoezi field, nikanyimwa. Nikiwa natoka pale getini na uchungu, nikasema Baba, katika jina la Yesu, leo hii nimekataliwa kufanya kazi ya kujitolea, lakini hii ndio shule yangu ya kwanza itakuwa ni ajiri katika jina la Yesu. Nikaondoka, sijafundishwa na mchungaji yoyote. Nikaondoka zangu nikaenda zangu Tanga. Nimerudi shule yangu ya kwanza kuajiriwa ndio Stars ile pale. Maneno niliyotamka nikiwa mchanga kiroho, mpaka nimekwambia miaka yangu ya ujana. Sikuwa tunafahamu kwa juu ya Mungu. Wakati wako wa taabu, una neno gani la kusimamisha tena? Wakati mambo yakiwa hayaendi, una neno gani la kuimarisha tena? Wakati huoni mpenyo mbele yako, una nini cha kukusimamisha tena? Ukasema kwa angalia, Petro alisema hivi, kwa neno lako utashusha nini? Wewe una neno gani? Amen. Kwa neno lako ni hapo nashusha. Je, kwa neno la nani utasimamisha biashara yako? Kwa neno la nani utasimamisha maisha yako tena upya? It is on you. It is on you. Ni juu yako hiyo. Trust me. Trust, niamini mimi. Nimemwona Mungu kwenye maisha yangu akibadilisha maisha ya watu. I have seen God. I have seen God clearly. I have seen his glory. Nimeona utukufu wake Mungu, nimeuona. Kwa nahubiri kitu ambacho nakijua. I know it clearly. I know it. Najua how God changes life. Najua hakuna kitu kizuri maishani kama kupewa ushuhuda wako wewe mwenyewe. Ile kusema Mungu akamtendea inakera. Sema inakera. Sema inakera. Mwambie Mungu nipe ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Lawrence. Tuko safari kutoka kwenye mkutano, Lawrence, Ima mnamjua wengine, Amani. Gari imezima mafuta katikati ya safari. Hakuna shirika nyuma, hakuna shirika tunapoelekea. Katikati ya safari gari imezima mafuta.
Mimi ndo baba afu mimi ndo dereva. Kutoka na mkutano Tanga. Afu watoto wangu wananitazama. Tunafanyaje mzee? Huwezi kumwambia hata lao nenda nyuma. Kuna shirika karibu hakuna. Kuna kipande kirefu toka ukitoka wapi panaitwa? Ukitoka Michungwani kuja hivi mpaka uipate usiku Kabuku, kuna kipande kirefu sana. Hakuna shirika karibu. Wale wanatazama namna hii mzee tunafanyaje? Ni uzembe wetu, afu ilikuwa usiku. Ni uzembe wetu. Kwa sababu alilala, mimi na mimi nilikuwa kwenye uwepo, nilikuwa naimba wimbo wangu mmoja anasema Miracle Worker, God ni mtenda miujiza. Naimba ule wimbo ukiwa na drive. Hapo ndio ushuhuda mwingine. Mimi namjua Mungu, watu wa Mungu, namjua Mungu, nimemuona kwenye maisha yangu na ushahidi. Wakati gari imezima mafuta nikasema, Baba, katika jina la Yesu, nimesikia shuhuda zako hapo ukizungumza. Ukitembelea watu ambao hawalipoteza matumaini, leo hii uandike historia nikuone. Kumbe mwanangu mmoja ni mjanja. Amani mimi nampenda sana. Alikuwa macho akishuhudia, mzee atafanyaje hapa? Yaani mimi wakati mimi naomba kuna driver, kumbe alifanya amelala, kumbe tuko pamoja kwenye maombi. Akawa anaangalia mzee atafanyaje? Nikamwomba Mungu, Baba, ishikilie gari. Kwa upepo tatembea, kwa namna yote tatembea, lakini tufike sheli. Nikapiga gari moto ikawaka. Ni speed namna hii. Nafika sheli hivi, gari ilizimia pale. Hata sipiga makofi, si Mungu ashapata utukufu wake.
Amen.
Nakwambia vitu ambavyo ni halisi, unaweza kuwauliza watu wapo na namba zao mnazo. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Okay, ushuhuda mzuri ni tulikuwa juzi. Si ulikuwa hapo wewe? Na Jack. Labda wataalamu niulize, gari ikizima betri mpaka ukipiga switch taa hapo kwenye dashboard zinazima. Kuna uwezekano wa kuwaka? Niambieni ukweli, nyewe mnaojua magari. Yaani gari imeweka switch muda mrefu, imenyonya betri mpaka kwenye dashboard pale taa zimezima. Ukifanya hivi, haifanyi inawaka. Nikapiga simu mtu aje ni boost. Lakini baadaye nikiwa nikasema hivi, how comes a prophet nikwame hapa? Na sijui kukwama kwenye maisha yangu. Nasema kila siku sitakuja kukwama. How comes? Nikashuka, nikaenda kule mbele, nikamwambia jamaa shika betri. Akashika. Sio anaogopa naye, Yesu hana imani takatifu sielewi. Wapi? Nikamwambia funga. Hata baadaye nikaenda nikafunga mimi mwenyewe. Nikaingia ndani. Wakati na mashoga wanapiga mashoga na mashosti wanapiga zao story, hawana wala lile. Nikatoka nikasema katika jina la Yesu, damu ya Yesu. Christ tajiri. Ikawaka. Sio mbali. Ilikuwa siku gani? Jumanne. Si mlikuwepo natunga. Hiyo nguvu ya Mungu, yaani nguvu ya Mungu inaingia kwenye mabetri. Inakamata betri, betri inapata moto wa kiroho, inawasha gari. Unadhani mimi hiyo nguvu ni ndogo? Ni ndogo mtu wa Mungu. Kwani usichukue kwenye biashara yako kaiweka pale, ikapata wateja kulia na kushoto, ikajaza pale. Si inawezekana? Si ndio? The other day, siku nyingine. Kuna watu wameokolewa na Mungu yani live hivi, alafu watu wa Mungu anawapenda. Na drive gari speed wakati tunaenda Tanga. Shule nilikuwa mafuta ni wakati tunarudi. Wakati tunaenda na drive hivi gari. Tairi ikakatika siku kidogo gani ikakatika, tairi ikalala hivi. Kabisa hivi kwenye speed. Alafu Mungu alivyo ajabu kaishikilia gari inaenda vile vile mimi sijui. Gari huko inakuja mbele yetu. Ndio walio na shida. Wakapiga mkono, wakaanza piga maoni. Mimi napagawa kuna nini? Napagawa. Yesu alivyo mzuri. Akamcontrol akabaki pembeni. Kuja kuangalia wa kwanza waliokuja wale walikuwa ni Waarabu, wakaniuliza how can a car move while it is in this situation? Kwa maana nyingine, gari inaweza kutembea, sio gari yako, gari yoyote yawezije kutembea tai inazunguka hivi, hali ya kuwa tai na kitu kilichoko kwa nini havijashikana? Inawezekanaje? Kwa sababu kuna nyasi zimepitiliza kule, maana yake zingenyonga. Maana hivi unajua habu, tai inashikwa na kitu kinaitwa habu. Imekatika kule, maana yake inazunguka na yenyewe. Sasa hakuna kinachozungusha tai, lakini gari ilikuwa inafanyaje? Inaenda. Si Mungu huyo? Si Mungu huyo? Si Mungu huyo? Namhubiri Mungu sasa hivi. Mungu anaponya, najua uwezo wake, najua. Mungu anainua, najua. I know. I know. Najua. Mama yangu mzazi alikuwa akisumbuliwa na jino, akawa anakereka sana. Yaani akaanza kusumbuliwa, ataenda uwani, atarudi, yaani anahangaika tu, tutamhurumia. Anahangaika. Siku nikamwangalia mama yangu nikamwambia, unasemaje? Wewe unatakaje? Nataka isiume kabla kuanzia leo. Never. Hautakuwa na jino. Sikumkemea, sikumshika kichwa. Sasa hivi hata mkiuliza mama jino lapoje? Sasa nimesahau kumbukumbu yake vizuri. Ndio hivi. Moja. Una neno gani wakati wa ugumu? Pendo, unaelewa vizuri. Kwenye shida yako una neno gani la kukutoa hapo? That matters a lot. That matters. Wakati umekwama huna namna, una neno gani la kukutoa hapo? Siku Niko mjini pale. Hapa mashuhuda tu haya. Kwa hiyo Mungu anafanya. Mengine tukisema yalifanyika Ulaya, tunasema si wazungu. Na si wazungu, wazungu si wachawi. Nakupa ya kwangu mimi mwenyewe. Mnamfahamu Matias? Si unajua Matias? Alishuhudia na kaka yake. Siku moja niko mjini na fix gari, naweka tairi kwenye gari yangu. Alafu mimi kikatika, hapo nitakiwa niondoke zangu. Nikasema ha, inawezekana na mimi niko hapa mjini. Kama Maria Hudi Eta alikuwa akipita mjini mahali watu wanajua mzee mama anaingia mjini mavitu yanavurugika. Na mimi leo niko mjini julikane. Nikasema 1 2 3 nataka umeme wake kazi yangu ifanyike. Watu walinicheka sana. Pale Simba ilikuwa hapa. Walicheka. Jamaa akasemaje kwa kejeli? Ukifanikiwa kufanya hilo nakupa tairi bure. Bahati nzuri sikuwa peke yangu, nilikuwa na kaka yake na Matias anaitwa Rich. Mnamjua, mnaweza kumuuliza. Nikasema hamna shida, nipe dakika 3 tu. Nikaenda kule kwenye mita akasema baba, inawezekana usingefanya. Inawezekana kabisa usingefanya. Ila kwa maneno ya kejeli aliyotamka yule kwa mtumishi wako na kuomba ufanye. Na usipofanya baba yangu utadhuru imani yangu. Miraculous, yani katika namna ya kimuujiza. Nyumba alizozihesabu zile zile mwanga uliweka pale pa. Hebu niambie, hujawahi kuona umeme mjini, yani kote mna umeme. Nyumba hizo zilizohesabiwa zinawaka umeme, utafanya kazi? Jamaa alichokifanya yuko pale Juma mpaka sasa hivi. Alichokifanya akasema tairi hiyo hapo, kila kitu hicho hapo, mimi naondoka. Nibaki na Rich pale. Inawezekana. Ilibidi mtu mmoja anaitwa Hagai au Hagai amfuate amwambie bana wewe. Sasa wewe mwenyewe ndio ulitaka hii zahma. Zahma kitu kizuri kibaya. Zahma kitu kizuri au kibaya? Kibaya. Wewe ndio unataka hii zahma. Haya, kama mtu amesema umeme uje na umekuja. Yeye akisema uvunjike mguu kwa kumwachia kazi yako, utavunjika? Njoo malize kazi. Sasa mchungaji naomba ulinzi. Mchungaji naomba ulinzi. Nafunga naomba ulinzi. Mimi muda huo hujui tu. Yaani kwa maana nasema hivi, Mungu umenishangaza. Yaani Mungu umefanya vitu hivi. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Kuna mmoja anasema wanishangaza, si ndio? Matendo yako ya ajabu, si ndio? Umetenda mema Bwana. Sio kama watu wanaimba tu, umetendewa mema na Bwana. Haleluya. Umetendewa mema na nani? Na Bwana. Mwambie Bwana akupe mema yako wewe. Usimulie na wewe. Inawezekana. Amen. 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 It is very possible. It is very possible. Inawezekana. God can raise. Au Mungu anasema hivi, kumuinua mtu toka chini na mketisha na wakuu. Unadhani Mungu ni mwongo? Niaminini mimi jamani, mimi nilikuwa maskini wa kutupwa, niaminini mimi. Na kama huduma ningelipa fedha, kwa sababu nyinyi mwenyewe mnajua sadaka zangu ninazozitoa, mnajua kabisa kwamba baba halishwi na sadaka. Si mnajua hicho kitu lakini eh? Napata wapi hizi baraka? It's God. Mungu ananinulia njia zake yeye mwenyewe anazojua yeye. Mimi na survive. Najua nikisema mimi ni maskini hamjui. Kwa taarifa yenu mimi nimeanza kujitegemea nikiwa form 2. Baba yangu yupo, mama yangu yupo. Form 2 mimi najitegemea, naishi kwangu. Form 2 nimepanga. Kwa hiyo najua ugumu wa maisha kwa namna ya kimwanafunzi. Lakini baada ya pale mimi nilitoka nyumbani kwetu kwa kutoroka. Unaweza kupata picha ya maisha yalikuwa magumu kwa kutoroka. Nimeenda chuo kwa huruma tu za baba yangu, kwa huruma za baba. Kumbe lengo lilikuwa ni Morogoro. Nimeenda chuoni Morogoro wakati mzee alishasema anipeleke. Mimi sasa ningekuwa fundi redio. Seriously. Niko fundi redio Moshi huko. Chuo cha Moshi baba ameweka nikawa fundi redio. Mungu alipoona Morogoro akasema no no no. Nashangaa siku mzee wangu akasema hivi ushikutana na babako mzazi? Baba yangu mimi ameshatangulia na Mungu alishamsamehe. Anakuambia hivi, sina mpango na wewe. Kaa katikati ya barabara gonga ufe. Ushapewa maneno wewe. Mimi babangu ananiambia maneno katika hali ambayo mimi nishakata tamaa na maisha. Lakini kuna mtu mmoja alikuja akanipika, anaitwa Yesu Kristo. Alipokuja akaniambia, "Yama, here we go." Ah, sikuangalia nyuma, niamua kufuata hatua. Nikitaka nikitaka njiani nikaanguka nikisimama, ananiambia twende twende taratibu. Nimefika hapa nilipofika. Sina kitu cha kusaidia wewe kweli? Sina. Sina kitu cha kusaidia wewe kwenye historia yangu. Wewe utasimulia nini? Sikwambia haya yakae kwenye ufahamu wako. No, nakwambia haya ya kufanya ujue kabisa kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako wewe. Na ukiangalia mwenyewe kuna sema hivi, ni Mungu amenivusha. Enda hapo ulipokaa, hata kama hujakuja kushuhudia hapa kama mimi. Ila kuna sehemu ukiipiga picha wewe mwenyewe, unajiuliza pale nilivukaje? Pale nilivukavukaje? Unagundua kabisa kulikuwa na nani? Na mkono wa Mungu. Tumeuona mkono wako, si ndio? Matendo yako ni makuu mno, si ndio? Umetutoa mbali, si ndio? Chini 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 hata juu, si ndio? Hawaimbi tu watu, wanajua Mungu alipowatoa. Amen. Watu wa Mungu, haya ninayozungumza kwenu Hebu yachukueni, yasiishie tu kwenye kusikiza mkaenda mkakaa huko. Yaingizeni kwenye matendo. Ipo siku, sijui ni lini. Ipo siku, sijui ni lini. Utakaa kwenye TV, sijui na mume wako, sijui na mtoto wako, hapo utasema ukiambiwa mimi nishai kutumika na yule baba. Kwenye TV, ukiambiwa mimi nishai kutumika na yule baba, kipindi hicho sijui utakuwa nchi gani, sijui utakuwa kwenye maisha gani, sijui. Ukiambia kumbe utakiwa uwe na mimi muda huu, ila sio yako. Kwa sababu mimi kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba siwezi kubali kubaki hapa. Siwezi kubali, lazima nitoke. Ukiona sehemu uliopo haikupi hatima ya maisha yako, tafuta sehemu itakupa nini? Hatima ya maisha yako. Ukiona umeajiriwa kwenye kampuni ambayo haikupi future ya maisha yako, toka kwenye kampuni, bora usiwe na kazi, utafute kampuni itakupa nini? Future ya maisha yako. Ukiona unamdate mwanaume ambaye hauoni ndoa kwake, mwanangu, toka hapo, tafuta mwanaume atakupa hatima ya ndoa.
Amen.
Ukiona biashara haikupi heshima mbele za Mungu, bora ubaki bila biashara, au tafuta biashara nyingine itakupa nini? Heshima mbele za nani? Za Mungu. Haleluya.
Amen.
Ninacho kidogo cha kusaidia wewe. Kwa historia yangu hii fupi, ninacho kidogo cha kufanyaje? Cha kusaidia wewe. Nimekuambia muda fulani kwamba hakuna kitu kibaya kama kujidharau. Hakuna kitu kibaya kama kujikatia nini? Tamaa. Utakapofika hatua ukajiona huwezi kutoka hapo ulipo, utabaki hapo ulipo. Siku utakaposema hivi, no, siwezi kubaki hapa. Haiwezekani nikabaki hapa. Haiwezekani. Ndio siku ambayo utaanza kupanga mikakati ya kutoka hapo ulipo. Nimekuuliza swali moja tu. Mbona ukiumwa na njaa unapata mbinu ya kutafuta chakula? Si ndio? Si ndio? Unachokitunza ndicho kinachodumu. Maisha ulionayo umeridhika nayo. Siku utakaposema enough, inatosha, maisha yako yatachukua sura mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hilo ndio neno la Bwana.